Fudhail ibn Iyadh, ayuha alahbabu alkiram, wakati wake wa ujana alikuwa ni qati'u tariq, alikuwa ni qati'u tariq, bimaana alikuwa ni mwizi au jambazi ambao alikuwa akiwaibia watu wale wapita njia. Kwa lugha yetu pengine tunaweza kusema mashifta, sio mashifta ndio tutafahamu zaidi. Wale watu wa kwenye safari unakuja unawaibia, alikuwa ni kazi yake. Kando na hiyo, alikuwa ana kazi akifanya kazi ya kutongoza wasichana, alikuwa ana kazi ya kutongoza wasichana. Sasa katika hii kisa Imamu Dhahabi aeleza asema kwamba siku moja Fudhail ibn Iyadh alikuwa kuna msichana mmoja yani wamwendea mbio, ataka kumtongoza. Ashamwona msichana fulani akasema, mama yule mimi mnaye. Akaanza kumfuatilizia kumfuatilizia mpaka akaamua siku moja usiku fulani, asa mimi yule nitakwenda mpaka kwake, ashajua kwake nyumbani ni wapi. Na zamani wal ahbab, kumtongoza msichana ilikuwa ni tabu, ilikuwa ni tabu. Watu mpaka pengine kama tuna wazee hapa wanafahamu, zamani tukitaka kumpelekea msichana maneno mpaka mwandikie barua. Lakini sahihi kwa kuenea social media, waliyadhu billah, imekuwa ni rahisi watu kutumiana messages, hakuna tena kazi ya barua. Almuhim, pia tusighaflike kwamba hizi social media si kwa tumeitaja kwa vibaya basi hukumu yake ni kuwa ni haram, la, bali wanazuoni wanasema kwamba hukumu ya hizi simu yategemea na vile wewe utakavyoitumia. Lao kama mtu atakuuliza hukumu ya kutumia simu nini au hukumu ya kutumia Facebook ni nini, tutakuuliza waitumia vipi? Lau kama utaitumia katika kheri, basi tutakuwa ni sawa kwako. Lau kama utaitumia katika shari, basi itakuwa si sawa wewe kutumia chombo kama hicho. Fudhail bin Iyadh kulikuwa na msichana yuwafuatilizia. Siku hiyo wakati waelekea kwa nyumba ya yule msichana, yuarukaruka manyumba, angalia bidii mashallah, arukaruka manyumba kwenda kwa ile nyumba ya yule msichana, kwenda kumtazama tu, roho yake itulie. Wakati warukaruka, akashukia katika nyumba, akasikiliza mmoja kati ya wanaume ambaye alikuwa akiswali qiyamul layl, akasikiliza aya inayosema pale aliposhuka Fudhail ibn Iyadh na yule alikuwa akiswali, alikuwa akisoma aya hii: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillahi wama nazala minal haqq. Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika hii aya asema, je, haijafikia wakati kwa wale walioamini kurudi kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala? Je, bado sisi mpaka sasa tumemwamini Mwenyezi Mungu tukamwamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini je, bado haijafika wakati kwetu sisi kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala? Na hii aya, ayuha alahbabu alkiram, sote tunapaswa kuizingatia. Fudhail bin Iyadh alipoisikiliza hii aya, imekuwa ni kama wake up call yake. Pale pale alizuia, akaangalia chini, akaanza kutadabbar vile maisha yake ilivyokuwa zamani. Akageuka kurudi zake sasa, hafuati tena ile kazi yake, arudi zake huku akisema bala ya rabbi, bala ya rabbi, qad an, qad an, hakika imefika wakati ya Rabbi mimi nikurudie wewe, hakika imefika huu wakati mimi nikurudie kwa tauba, niache yale mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya zamani na nirudie kwa taubatan nasuha. Wakati anatembea Fudhail bin Iyadh akaenda mahali kujituliza, maana ilikuwa ni usiku, akasema inshallah ikifika kesho nitafanya tauba. Wakati anatafuta mahali ili akae ajitulize, Akaona hema watu wamekaa wanawasha moto, akasema wacha niende nikakae pale nijitulize na wale ndugu zangu. Alipofika kumbe wale watu walikuwa ni wapita njia, walikuwa ni wasafiri wapita njia, wakadhani na yeye pia ni msafiri, wakamkaribisha, wakampatia kama ni maji, kama ni chakula. Sasa wakaamua mazungumzo pale katika ile kikao, jamaa wakasema sasa tuendelee na safari au tusubiri mpaka jua litoke? Mmoja katika wale waliokuwa wamekaa pale wakasema, nyinyi mna akili kweli? Nyinyi mwataka kuendelea na safari na katika mji huu kuna Fudhail ibn Iyad? Yamaanisha kwamba mwataka kuendelea na safari na mji huu kuna jambazi mkubwa. Na Fudhail ibn Iyad, ile sifa iliyopokelewa ni kwamba alikuwa akienda kwa mission, yuenda piki yake, one man army, si kama sasa hivi watu wakienda kwa magengi. Alikuwa piki yake akifanya kazi hizo. Fudhail ibn Iyad aliposikia hayo maneno ikaizidi kumuumiza moyo wake, akasema waila Fudhail ibn Iyad, ole wake Fudhail ibn Iyad. Yani imefikia mpaka hadi wasafiri pia wanamtambua kwa uovu wake. Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba, akatoa ahadi. Alipotubia akatoa ahadi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, akasema ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu na mimi nakuahidi sitotoka katika msikiti wako ai Makka mpaka kufariki kwangu. Na fi'lan Fudhail ibn Iyad akabakia pale pale katika haram na hakuondoka mpaka alipofariki kwake. Ilmu alipata pale mpaka akawa ni imamu, mpaka akawa ana jina amepewa na maulama kumsifu mtu kama yule, akaitwa Abidu Makka. Allahu akbar, akaitwa Abidu Makka, mtu ambaye alikuwa akisifika kwa uwizi, mtu ambaye alikuwa akisifika kwa kuwinda wasichana, lakini kwa tauba ambayo imekuwa ni tauba nasuha, akamrudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya kikweli, akawa anaitwa Abidu Makka. Allahu akbar. Ayuha alahbabu alkiram, katika hii kisa kuna faida moja ambayo nataka sote tuondoke nayo katika siku ya leo, nayo ni kwamba katika maisha yetu huenda sisi ikawa tunapitia mengi katika maisha yetu, kufanya madhambi, kuenjoy your life, fanya hivi, sio kuna ubarobaro, tunasema maneno kama haya. Lakini ayuha alahbabu kiram, katika hii kisa tupata faida ya kwamba Mwenyezi Mungu huenda akakuletea sign ili urudi kwake, kama vile Fudhail ibn Iyad aliposikiliza ile aya ile, ni Mwenyezi Mungu amempangia, ilikuwa ni sign kwake yeye. Mwenyezi Mungu amuonesha, bwana, hivi unapoelekea sivyo. Ikawa ni sign kwake yeye, na akaichukulia kiukweli sign kama ile, akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo katika maisha yetu unaweza kusema I'm sure kwamba 80% of us tushapitia signs kama hiyo mara nyingi sana. Mara ngapi wewe umekaa katika Instagram, wafungua wa scroll, ukaona kuna aya pale inasomwa ikakugusa moyo wako, kama ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia uisikilize ile aya. Mara ngapi wewe umekaa na marafiki zako, mmoja kati ya marafiki zako akatamka neno ikawa ni kama sign kwako wewe, lakini wewe hukuzingatia. Mara ngapi tunakaa katika YouTube, katika matelevision, tunafanya mambo yetu, lakini ghafla ikaja mawaidha yanazungumzia kuhusu mauti. Mara ngapi marafiki zetu hapa washakutumia video za mawaidha, video yenye kutukumbusha juu ya mauti, juu ya akhira, lakini haikuwa ni kama sign kwetu sisi kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ayuha alahbabu kiram, tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda. Mwenyezi Mungu madamu amekujalia ukawa ni Muislamu, ukawa unashuhudia la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wallahi Mwenyezi Mungu amekupenda. Na haina maana kwamba ikiwa wewe umezama katika madhambi basi ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu yakuchukia, la, bali kuna hadithi inayosema kwamba lau katika ummati wangu kungekuwa watu hawaniasi, Ningebadilisha umma nikaleta watu ambao wananiasi kisha wakanirudia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapokujalia ukajiona katika maisha yako unapitia hali ya masia, hali ya kufuata shahawati, hali ya wewe marafiki zako si wema, usikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu ni arhamur rahimin, hatusemi ni rahim, ni arhamur rahimin. Katika hadithi twaisoma kwamba lau kama mama ana mtoto mchanga, je, Mtume auliza masahaba alipomwona kwamba kuna mama alikutana na mtoto wake baada ya muda, ile hug alipompatia na kumbusu na kumkumbatia, Mtume akamuuliza masahaba, je, huyu mama kweli aweza kumchukua yule mtoto akamuingiza motoni? Masahaba akasema la. Akasema basi hivyo ndivyo rehma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kwa hivyo vile utakavyoiona maisha yako umezama katika madhambi, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda ikawa wengi wetu tuna struggle katika kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa wewe kila siku unatubia, baada ya muda unaona usharudi katika madhambi, unatubia unarudi katika madhambi, mpaka mwisho huenda ukajiuliza, mimi sasa namfanyia istihzai Mwenyezi Mungu. La, kila utakapokosea mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda baada ile tauba ndio ikawa mwisho wako, baada ile tauba ikawa ni mwisho wako, ukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe umetubia. Na vile vile, ayuha alahbabu alkiram, kumalizia, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali tuko katika siku ambazo ni bora, siku 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, kwa kila mmoja ambaye alikuwa akistruggle na nafsi yake katika kutubia, katika kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi hii ni chance kwako wewe, ni golden chance kwako wewe kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi gani? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mwezi wa Ramadhan milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa. Na kuna hadithi nyingine inasema kwamba katika kila usiku wa Ramadhan kuna watu wanaotolewa motoni na kuingizwa peponi. Kwa hivyo Ramadhan ni fursa kwetu sisi, ayuha alahbabu alkiram, kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu, jaribu usiku wa leo kabla hujalala, lau kama una nia hutoamka qiyamul layl au tahajjud, funga mlango wako wa chumba, kuwa piki yako pale wewe na Mungu wako, swali rak'a mbili, sujudu kwa khushu'. Ukimaliza inua mikono yako mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe akurudishe kwake yeye. Na wallahi I'm saying this through my own experience. Ile hadithi inayosema kwamba unaporudi kwangu mimi kwa kutembea, mimi nitarudi kwako kwa kukimbia, wallahi nimeshuhudia. Kwa hivyo unapoamua kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kwa utaratibu, walau kwa upolepole, kwa kutembea, fahamu kwa yaqeen kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atarudi kwako kwa kukimbia. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tunasema tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.